Ukituona hapa tuko na court order, na hiyo court order tulikuwa pale kwa tribunal na wakatupatia, wakakata kesi na wakatoa court order ambaye ilisoma officials wote wa Embu Municipality Juakali Association akiongozwa na chairman ambaye anaachilia ofisi anaitwa Munyi. Order number 2 ilikuwa ya kwamba we call elections as when they fall due, and they fell due, and that's why we have fulfilled that. The other order ilikuwa OCS observe strict adherence na turudishe kwa ofisi zetu zile ziko pale sewage, pale Jua Kali karibu na sewage. Hiyo ni order ile ambayo bado OCS bado hajatimiza, lakini tutarudi kwake na tutamweleza, tumkumbushe kuna order ambayo wewe hauja fulfill. Kabla ya turudi kule, tafadhali fulfill. The other thing ambayo tuliambiwa kwa hiyo orders there was order number 5 ya kwamba we can come together as an association and we amend our constitution. So chochote ambacho mnaona pengine kuna gray areas one or there, we were given an order to amend our constitution. So we have a court order that makes us legally binding officials of MSEA registered Embu Municipality Juakali Association.
Kwa hivyo mnaingia ofisi lini?
Sasa ofisi, sisi ni watu ambao wanapenda amani. Tuliona kuna watu walienda pale wakaosha ofisi. Tutafuata njia na sheria vile ambavyo inasema. Tutarudi kwa OCS na our court order, alafu tuta mrequest ya kwamba kuna order iko hapa, tafadhali tusindikishe turudi kwa ofisi zetu. Kuna pesa wamekuwa wakiokota pale almost 15,000 every day. Kwa hiyo wakati wote ambao wamekuwa wakiokota kuuza maji na choo na pesa za choo. Kwa hiyo wakati wote wamekuwa wakiokota, kwa sababu ni nyumba ambaye tujui ni gani. Hiyo pesa itafanywa cumulatively, waturudishie kwa account yetu ya Embu Municipality Juakali Association.
Wakanja vijana wakatutoa kwa nguvu, na walipoingia wakatutoa kwa nguvu. Badala ya tuliitisha authorities waje watulishe mambo, na badala ya kutulisha walienda wakachagua kitu waliita task force, na wakaiambia ingia kwa ofisi ambayo ni ofisi tulikuwa tumeshikilia, ni ofisi tulikuwa tunafanyia kazi. Na hii ndio ilifanya sisi kama Embu Municipality Juakali Association tuende kotini. Na tulipoenda kotini wote tulistaki commissioner, Musea na Attorney General, wakasema tufanye ADR, Alternative Dispute Resolution, na tulipokaa chini wote wakakubali ofisi yangu irudi na kamati yangu irudi kwa ofisi, na ndipo order ikasema tukirudi tutafanya uchaguzi wakati ukifika. Order ikasema OCS aone ameturudisha huko na tupandishe katiba. Hiyo ndivyo ilifanyika. Kwa hivyo leo nimefurahi sana kwa sababu tumefanya jambo moja la uchaguzi, na mimi sikusimama, nimebariki wale waliochaguliwa.